Ana upendo na wewe ndugu, usiende kwa mganga. Niende wapi niyapate mema? Mimi sitaki, sitaki kwenda kwa mwingine. Yesu wangu, mimi ninakuja kwako. Kwako nakuja kwako, sitaki kwenda kwa mwingine. Yesu wangu, mimi ninakuja kwako. Kwako kuna baraka, sitaki kwenda kwa mwingine. Yesu wangu, mimi ninakuja kwako.
Wanatumbuiza mwanzo, wanatumbuiza mwanzo ili ndiye aweze kufika. Kwa hivyo na sisi hatuwezi enda kienyeji, lazima tutumbuizwe mwanzo.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Basi waimbaji, gonna take your seats. Kaeni watumishi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Mtumishi Anderson Mramba, niko hapa Bombolulu chini ya the chief executive, the chief executor, the founder of the Beroya, chief executive, founder of the Beroya. Si cheti lakini tunajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Servant Charles Ongoro ambaye hayuko pamoja nasi leo, yuko sehemu za bara kwa ajili ya huduma. Ninasikia furaha ndani ya maisha yangu nikiwa katika msingi wa Yesu Kristo, lakini kazi bado ipo, maana roho mchafu yuko mbioni, ni kwa sababu ya kuadhimisha roho yake chafu ili itande ndani yetu. Lakini kama mtumishi uliyechaguliwa na uliyeitwa na Yesu Kristo, jaribu sana kuangalia na kuwa na ufahamu unaelekea katika njia ipi. Bwana Yesu asifiwe. Maana njia ni mbili tu. Mhubiri wa kwanza akanena kuhusu wokovu asili ama wokovu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo ukisoma Warumi pale 10:9 na 10, ukimkubali Yesu Kristo na kumkiri yeye, basi umeokoka na kutolewa katika vifungo vya madhambi ama makosa, ili utembee katika njia njema. Bwana Yesu asifiwe. Basi nami leo nataka tukajifunze kuhusu ujumbe tu mfupi, ibada takatifu na ibada ya kipagani. Bwana Yesu asifiwe. Ama sabato za kipagani na sabato takatifu, vyovyote tutakavyoandika, lakini sabato takatifu na sabato ya kipagani. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla sijaendelea, kwanza wacha nilipe msingi ama wacha kichwa hiki nikipe msingi wa maandiko mawili ili ujue ya kwamba Mungu anataka nini kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tito 2:11, 12. Nisomee hapo kwa haraka.
Kitabu ni Tito mlango wa pili mstari wa 11.
Ndiyo.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote
Maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote Imefunuliwa.
imefunuliwa. 12.
Ndiyo.
Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu wetu Yesu Kristo imefunuliwa kwetu. Sawa kabisa. Tumeupata wokovu.
Tukafunzwa yanayostahili kuyatenda ili tuache mabaya na tujifunze kutenda mema ili tuwe katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo siku nyingine nikasema ya kwamba haukuja hapa uonekane na Servant Charles Ongoro ama nikuone mimi, sina mahali naweza kukupeleka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na sina nafasi kule kwangu ni yako wewe. Lakini umekuja hapa upate neno ili hilo neno likakuadibishe katika ubora wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Timotheo wa pili 3:17, ama anza hapo 16 tu kwa uzuri. Huu ni msingi wa kichwa. Twende kwa haraka, nataka kuanza topic.
Kitabu ni Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16.
Naam.
Kila andiko
Kila andiko
lenye pumzi ya Mungu
lenye pumzi ya Mungu
lafaa kwa mafundisho
linafaa kwa mafundisho
na kwa kuwaonya watu makosa yao
na kuwaonya watu makosa yao. Hata pia mimi nikisimama hapa nikikwambia hii ni dhambi, ni lazima uache umuone Yesu Kristo.
Na kwa kuwaongoza
Na kwa kuwaongoza
na kwa kuadhibisha katika haki.
Na kwa kuwaadibisha katika haki.
17.
Naam.
Ili mtu wa Mungu awe kamili,
Ili mtu wa Mungu awe kamili,
amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
amekamilishwa ili apate kutenda jambo jema. Haleluya. Haleluya. Je, wewe unapofunzwa acha dhambi na wewe unaenda kwa hiyo dhambi, what is inside? Eh? Ndani ya kichwa chako kuna nini? Haleluya. Ndani ya kichwa chako kuna nini? Nitafundisha alafu mwisho wake nihubiri kidogo. Na wewe utakayeninena hapa huko nje, ukienda ukinisema sema huko, Mungu akutane na wewe. Maana haya ninayoyaongea ni ya Mungu. Na ukiyapinga pinga, yeye mwenyewe atume kama vile alituma nani wakachapwa na shetani. Anania na Skanda waliachiwa nani? Kwa sababu gani? Wakaidi, kiburi, hawasikii, wanaambiwa lakini hawataki. Sikuhukumu, nataka uadibike katika ubora wa Yesu Kristo. Sabato takatifu na sabato za kipagani. Bwana Yesu asifiwe. Gari limeng'oa nanga. Ezekieli 20:12 inasema nini, mtumishi wa Yesu Kristo? Sabato takatifu na sabato ya kipagani. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabla hujaendelea hapo, acha ni sabato ni ibada, na ibada ni njia mojawapo ya mwanadamu kuongea na Mungu aliyemuumba, ili mwanadamu akakae katika kuadibika kwa Yesu Kristo, ili utakatifu uwe ndani yake. Hatimaye wakati wowote Yesu atakapofunuliwa, mwanadamu apatikane kuwa tayari, apate kuirithi nchi mpya, Yerusalemu iliyo takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Waweza, waweza, Mungu wa mbinguni, wewe waweza.
Uwajibike katika utakatifu wa Yesu. Zoezi hili ni mwanadamu awe mtakatifu. Hata kesho Yesu akifunuliwa kwako akupate uko mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Twende hapo 12, uendelee mpaka hii mambo ni marefu, lakini wacha tutaikata. Anza 12 tuendelee.
Kitabu ni Ezekieli mlango wa 20 mstari wa 12.
Ndio.
Tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana mimi ni watakasaye.
Naam. Ndio. Naam. Yeye Bwana ndiye awatakasaye. Bwana ametupa sabato iliyo takatifu, tukamjue yeye Yesu Kristo anataka tufanye nini sisi kama wanawe, ili tuwe katika njia nzuri. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Ehe,
13.
inasema nini?
Lakini nyumba ya Israeli waliniasi jangwani, hawakuenda katika amri zangu, wakazikataa hukumu zangu ambazo wanadamu ataishi kwazo, kama akizitenda, na sabato zangu walizitia unajisi sana.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Ndipo nikasema, nitamwaga hasira yangu juu yao jangwani, ili niwaangamize.
Naam. Ndiyo. Naam.
14. Lakini nalitenda kwa ajili ya jina langu lisitiwe unajisi machoni pa mataifa, ambao naliwatoa mbele ya macho yao.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
15.
Tulia hapo, kaa kidogo. Bwana Mungu wa Israeli aliwapa wanadamu zama hizo alipowatoa katika nchi ya Misri, nchi iliyokuwa imejawa uasi na mateso mengi tu. Sasa katika mateso hayo Bwana wa Israeli akawatoa, akasema, nyinyi Waisraeli, imetosha kuchangamana na hao wale wa Misri. Sasa ninamtoa katika Misri, muje muishi jangwani, munitumikie mimi Bwana wa Israeli, mkanifanyie sabato mimi Bwana takatifu ninayopendezwa nayo. Haleluya, haleluya. Hawa wana wa Israeli wakawa na furaha tu mwanzo, siku ya kwanza wanafurahi, wanakuja wanaimba, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Sasa walipokuwa wametoka kule na furaha, wanakuja tu wanaelekea jangwani, wanafuraha, wanasema Mungu ametuona, tutaenda tumtumikie Mungu kwa furaha, kwa akili zetu, kwa roho zetu na kwa nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini tu baada ya siku chache, siku mbili tatu, wakaanza kukumbuka vile vinyago vya kule Misri. Haleluya! Wametolewa kule kwa shangwe. Wewe nawe umekuja hapa, umempata Mungu Yesu Kristo, amekutoa kule kwa giza, amekuleta katika nuru yake. Mwanadamu, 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 wewe umtumikie Yesu Kristo kwa ajili yake, kwa njia yake. Haleluya! Lakini hawa wakaanza kufikiria vinyago. Ehe, soma hapo mtumishi.
Mstari wake ni wa 15.
Ndiyo.
Tena naliwainulia mkono wangu jangwani,
Tena anawainulia mkono Bwana wa majeshi,
ya kwamba sitawaingiza katika nchi ile niliyokuwa nimewapa.
Kwa sababu Bwana amejawa hasira hapa. Aliwaahidia manono, kwanza uzima wa milele na nchi ijaayo asali na maziwa kocho kocho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wameasi, wameacha amri ya Bwana. Haleluya! Nasi miongoni mwetu tuko hapa, waliziba macho hivi, wanaambia Bwana Yesu asifiwe, lakini kumbe roho ya ndani ya roho yako kuna roho ya kuua wengine. Ndani ya roho yako kuna roho ya kuua wengine. Ueneze tabia yako chafu hapa. We shall not tolerate it. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hatutakubali kwa jina la Yesu. Ehe,
Ijayo maziwa na asali,
ijayo maziwa na asali,
ambayo ni utukufu wa nchi zote.
ambao ni utukufu wa nchi zote.
16.
Inasema nini?
Kwa sababu walizikataa hukumu zangu,
Kwa sababu ninyi mnazikataa hukumu za Mungu,
wala hawakuenda katika amri zangu,
wala hamtaki kuenenda na hukumu za Mungu wetu Yesu Kristo.
wakazitia unajisi sabato zangu.
Mnazitia unajisi. Hata leo ninaona kwa macho haya ya kimwili,
Kwa maana mioyo yao iliandama
kwa sababu moyo yenu imeandamana na vinyago vyenu vya kimataifa.
vinyago vyao. 17.
Inasema nini?
Walakini jicho langu
Walakini jicho langu,
likawahurumia nisiwaangamize kabisa,
kwa sababu nawahurumia ninyi nisiwaangamize.
wala sikuwakomesha kabisa jangwani.
Ndiyo.
18. Kisha nikawaambia watoto wao jangwani, msiende katika amri za baba zenu, wala msizishike hukumu zao,
Ndiyo. Ndiyo. Msienende katika amri ya baba zenu. Haleluya.
Amina.
Ehe.
Wala msizitie unajisi kwa vinyago vyao.
Ndiyo.
19.
Tulia hapo, tosha. Tosha kaa. Wana wa Israeli walikuwa wana wazuri. Nasi tulipoanza hapa ndani tulianza na mtazamo wa kuonekana kwa roho. Lakini sasa the spirit of the Galatians is upon with us. Ile roho ya Wagalatia, ni nani aliyewaroga? Imetuingia. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuacha adili za Mungu wetu, anataka tufanye nini? Tunaingilia vinyago vya baba zetu na babu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli hii, mimi nimeshuhudia kwa macho yangu. Unaweza kuwa umeokoka wokovu wa miaka mingi, hata unaweza kuwa miaka 50 ama miaka 20, lakini there is a evil spirit inside you na huwezi kuitambua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho chafu iko ndani yako, imekaa tu bubu, pepo bubu ametulia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hii niliona hata kwa wazazi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Alianza yeye kuokoka miaka mingi, mimi bado nilikuwa nasumbuliwa na ujana. Haleluya. Kama mtumishi wa Mungu akisema jambo linafanyika, akiombea ugonjwa anapona instant. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani yake kuna spirit chafu ya baba yake na babu yake iko ndani yako, iko bubu imetulia. Bwana Yesu asifiwe. Amesema ameokoka, lakini katika safari yake ya wokovu kukua hivyo ndivyo ile roho chafu inazidi kunawiri, mwisho wake inajitambua, inajifurisha mpaka ijionyeshe kwa watu.
Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe babako alifukuza bibi yake, hiyo roho itakuandama. Usipoikataa itakuandama. Kwa jina la Yesu itakuandama. Haleluya. Ni kinyago cha baba yako. Babu yako pia kama naye alifukuza bibi, wewe nawe utafukuza usipokuwa ndani ya Yesu Kristo. Na kama hutaikataa hiyo spirit ya kuitambua, itakuandama. Hawa wana wa Israeli waliandamwa na spiriti hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata pia sisi tumelelewa nje ya mataifa kule. Bwana Yesu asifiwe. Tukapata neema ya Yesu Kristo, tukapata mafunuo ya Mungu ya kwamba marembo ni dhambi, kutumia madawa si mpango wa Mungu, wizi ni dhambi, masengenyo ni dhambi. Lakini ni nini kinachokufanya unajiingiza katika hiyo? Unataka utende jema, lakini hatimaye unaangukia katika ubaya. The spirit of evil is inside. Hiyo ndiyo iliwaandama hawa. Bwana Yesu asifiwe. Wanafuata vinyago vya baba zao na babu zao. Na hata pia sisi tulipozaliwa, mimi sikujua ya kwamba kuenda hospitali ni makosa na mpango unamkosea Mungu. Nikalelewa tu hivyo. Ni hata nikaona ya kwamba kusonga nywele ni mzuri sana. Nikiona watu hivi wakiangalia wanapendeza. Nikajiingiza katika hiyo. Hata ule mke wangu yule ni shahidi. Kuna picha zingine kitambo alipiga, mejaza kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Rundo. Lakini tulipokuja jua tukajifunza kuyaacha, tuache hizo vinyago. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni uwe yuko ndani ya Yesu Kristo, unapenda kusikiliza hili neno. Haleluya. Haleluya. Sikuhukumu na kuonya na kupenda uwe mkamilifu mbele za Bwana. Atakapokuja jioni wewe akupate uko mtakatifu akunyakue wewe. Inaweza kuwa kesho ndio siku yako unyakuliwe wewe. Sasa angalia umenyakuliwa. Huwezi jua, ya Mungu huwezi jua. Bwana Yesu asifiwe. Utanyakuliwa na vinyago, warushwa jehanamu na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Warushwa na nguvu, hata useme nilikutumikia Bwana. Nini ulinitumikia? Na hizo vinyago nilikataa, nisingelitumiwa mtumishi alipiga kelele. Wewe mbona ulikaidi? Bado kuna kitu kiovu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka iliyo takatifu ni kufanya mapenzi ya Mungu ili uwe katika uadilifu wa ukweli. Haleluya. Lakini wengi tunapenda zile sadaka za kipagani, sabato za kipagani. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tunaona makanisa wanaenda hivyo, wamevaa ukamata ngozi, wamepiga one way, wamepiga two way traffic, sijui ni two way to Jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wewe mwanadamu hautaki kuadhibika? Ni nini kilicho ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nimetumwa na huu ujumbe ya kwamba kilicho ndani yako wewe, Hiyo roho chafu leo nitaibomoa, leo nitaibomoa kwa jina la Yesu, niibomoe. Hata kama ni kikwazo, ninaibomoa. Haina uwezo juu ya Mungu, ninaibomoa kuanzia sasa, ishindwe na kwenda kuzimu. Haleluya, haleluya. Yesu tusaidie Baba. Yeremia 24 anzia tu 1 mpaka 7 hapo kwa haraka.
Kitabu ni Yeremia mlango wa 24 mstari wa kwanza. Bwana akanionyesha, na tazama, vikapu viwili vya tini.
Bwana akanionyesha. Hii ni ibada iliyoko ndani ya roho, sabato iliyo ndani ya roho, ya kwamba Yeremia anaonyeshwa ya kwamba kuna vikapu viwili ndani ya nini? Haleluya! Wasome wasikie tena.
Bwana akanionyesha, na tazama, vikapu viwili vya tini vimewekwa mbele ya hekalu la Bwana
Ndio, naam, ehe, vimewekwa katika hekalu. Ehe,
baada ya Nebukadneza
baada ya Nebukadneza mfalme wa Babeli
mfalme wa Babeli kumchukua mateka Yekonia
kumchukua mateka Yekonia,
mwana wa Yehoyakimu mfalme wa Yuda na wakuu wa Yuda pamoja na mafundi na wafua chuma.
ndiyo, naam, naam. Huyu Yeremia anaonyeshwa pale katika ulimwengu wa roho. Ibada hii iko rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ndani ya hekalu kuna vikapu viwili, kimoja kina tini nzuri na kingine kina tini mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ehe,
Pamoja na mafundi na wafua chuma kutoka Yerusalemu kuwaleta Babeli.
ndiyo, naam, ndiyo.
Mstari wa pili.
Sasa katika maono haya ya Yeremia anayoonyeshwa, vikapu hivi viwili viko katika hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Tulia kidogo, tulia. Ya kwamba hivi vikapu vitachukuliwa mateka hivi na mfalme Nebukadneza, vipelekwe katika Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Nawe hata siku ya leo unaweza kuwa ulitekwa miaka 20 iliyopita, ukafungwa na mfalme Nebukadneza katika Babeli, anakufanyia ibada ile anayotaka katika kichwa chako. Lakini leo nakwambia tutaibomoa hiyo roho, nitaibomoa na nikujenge msingi wa Yesu Kristo, kama vile huyu Yeremia alivyoambiwa na Bwana. Yeremia 1:9-10, usisome tu hapo. Hawa watu walikuwa wamepandwa katika msingi mchafu, ndio akaambiwa enenda ukawaambie hawa, Bwana amenitia pumzi ya kinywa chake ninene neno hili ya kwamba nibomoe kazi zenu za madhabahu ya vinyago na nijenge msingi mzuri wa Yesu Kristo ili mkue katika ubora wa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Baba, natoa roho yangu iwe dhabihu mbele zako. Baba, natoa roho yangu iwe dhabihu mbele zako.
Baba, natoa roho yangu iwe dhabihu mbele zako.
Kweli Mwanangu, usienende katika njia hizi za kimataifa. Mwanangu, usifuate hizi tabia za kunyoa dege. Mwanangu, usichorechore hii kichwa yako tuwe traffic jam. Haleluya! Utaleta jamu barabarani. Haleluya! Unamkosoa Mungu. Wanadamu wamekuwa wako mbioni wakishindana na Mungu, kama vile lile andiko Isaya 45:9, wanapangua kazi za Mungu. Sasa wewe unamkosoa yeye aliyekuumba, yaani wamgusa jicho Mungu, kuambia wewe Mungu haujui kitu, wewe hujui, mimi ndio najua kujitengeneza. Mwanadamu nataka nini? Haleluya! Ndiyo mateka hawa wakashikwa na Nebukadneza. Miongoni mwao walikuwa akina Azaria, Anania, Mishaeli kule kina Belteshaza katika nchi ya Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Walipopelekwa kule wawe watumwa wa dhambi, watumwa wa kishetani, lakini wale walikuwa wamelelewa katika msingi wa Yesu Kristo. Walipotekwa nyara kweli, wakaenda katika nchi ya utumwa, hawakumuacha Mungu wao. Sisi nasi tumezaliwa hapa katika taifa la Kenya, nchi ya Babeli imetulea sisi katika njia ambayo si takatifu zama hizo, tukajiendea katika njia zetu wenyewe kufata babu zetu na mababa zetu. Mimi nilipokuwa ninakuwa mdogo hivi, babangu angenifunza ya kwamba umtegemee Mungu kweli, ningeshika neno hilo na ningekuwa sahihi, pengine ni triple ama zaidi ya hivi, lakini alinifunza kunilea katika kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Nikishikwa na kahoma kidogo, ananipeleka kwa mganga, hebu chanjwa kidogo mwanangu, hapo upate hii dozi, uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo vilikuwa vinakuwa. Ni kweli si kweli? Nimezaliwa katika nchi hii ya mateso ilikuwa na nikafunzwa hivyo, lakini Bwana aliponifunulia wema wake, neema yake iliponizukia, nikapata ukweli. Basi nikajua kumbe ninamkosea aliyeniumba, inahitaji nitembee katika njia ubora. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pia sisi hapa, kama mimi mzee niko na watoto tu wengi. Saa hii kuna watatu, kuna watano wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuwa katika Sunday school hapa, wamekuwa katika msingi wa Yesu Kristo hapa. Haleluya, haleluya. Na hawa tulikuwa tunawafundisha maadili ili watembee katika msingi wa Yesu Kristo. Basi kama unafundishwa utembee katika msingi wa Yesu Kristo, inatakikana ukionywa, ndio ile Tito 1:11 na 12, neema ikifunuliwa kwetu tuache ubaya tutende mema. Pigia Yesu makofi. Na tunapotenda mema tunakuwa katika ile utakatifu wa Bwana Yesu Kristo. Na hii ndiyo Sabato takatifu ya kumpendeza Bwana. Haleluya. Haleluya. Damu ya Yesu ya thamani
Uniokoa makosani, uniendesha wokovuni, Mwana wa Mungu.
Ni damu ya Yesu Kristo ikakuokoa wewe katika uovu. Basi tembea katika utakatifu, tembea katika njia iliyonyoka, uwe mfano bora, uwe kielelezo chema. Ndio watumishi wengi tukawaona katika Biblia waliitwa na Mungu ili waeneze habari njema, wakemee dhambi, ili mwanadamu awe katika utakatifu. Na hata pia nasi tunaposimama tunakemea hiyo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana Jackson, hebu simama. Nimepewa niambiwe, nikaambiwa piga kelele, paza sauti kama tarumbeta, nisiache. Nikiacha hukumu itakuwa juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Muhammad kuja hapa. Sami kuja hapa. Selina simuoni hapa, ameenda wapi? Mtungazi the second, njoo hapa. Ni mfano tu nataka kutoa. Haleluya. Hawa ni watoto wetu hawa, na ni wazuri kabisa, eh? Vijana wamependeza. Tumekuwa hapa nyinyi kwa Sunday school. Ni kweli si kweli? Mumekariri vifungu, ni kweli si kweli? Kwa nini mnageuka mnakuwa kinyonga? Bwana Yesu asifiwe. Simkemei muendelee, namkemea muache dhambi ili muwe katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na si ati nimemchukia, nataka muwe mje muwe wazazi wazuri, maana hiki kipindi shetani ako mbio, lakini roho tumekamata kwa jina la Yesu Kristo. Tutaibomoa manyoya. Kuna nilino pale Jessica, njoo hapa. Hawa watoto ni wazuri, wamekuwa hapa, wamefunzwa marembo, wamefunzwa madawa, wamefundishwa kuwa vijana wazuri. Simama tu, hata hapo sawa.
Hiyo kofia ya nguo kichwani toa.
Tulia, tulia, tulia. Haleluya.
Amina.
Sikuwa naleta hivi iwe ni fashion. Mataifa kule nje wanayafanya hayo, sawa. Biblia inasema nini?
Warumi.
Warumi 6 mstari wa
Ehe. Ngoja nikutafutie hapo Warumi.
Kitabu ni Warumi mlango wa 6 mstari wa kwanza.
Ndio.
Tuseme nini basi?
Ehe.
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Na wauliza nyinyi vijana, si mmefunzwa kwa jina la Yesu Kristo? Yesu aturehemu, hawa vijana tunawahitaji. Nataka kuanzia saa hii kwa rehema za Mungu, na kama mimi sina mbingu ya kumpeleka, ninawaonya tu kama watoto wetu. Kunyoa hivi haitakupeleka mbinguni. Wewe uko hapo unakuja kanisani tushtukie siku hiyo, unamkutukuza shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nendeni mkae. Nataka mrekebishe.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutakapojitoa huko katika sabato za kipagani, tutaingia katika ibada takatifu ya kumpendeza Mungu, nasi tutakuwa manukato ya kwamba hata roho mchafu atakapojaribu kuwa kuingia hapa, tayari alamu imeinuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini saa nyingine Yesu anatenda jambo ni kwa mapenzi yake tu. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Yesu anaweza. Hii roho haitadumu hapa.
Amina.
Roho chafu haitadumu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila siku na kila dakika tutaikemea kwa jina la Yesu, iende kuzimu
Amina. Yes.
ama irudi kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili tuwe katika uadilifu wa Yesu Kristo. Mzazi wewe, mimi saa hii niko na wale watoto wawili pale, Emmanuel na Joseph. Wale nije niona wamenyolewa dege wale. Hata sasa hivi nikimwona Jackson amenyoa dege, hajanishinda bado. Hajanishinda bado. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ni kofi mwanzo mpaka chini.
Inuka udebe.
Alafu maombi ya Yesu ifuatilie.
Meza na toba kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu saa zingine tunachangia sisi wazazi. Atapewa shilingi 50 na nani yule Emmanuel yule akanyolewe yule. Huyu Jackson amepata barua ametoka toka.
Kama simamake.
Anaweza apata 50 kamia na kama ni ndege kuja hapa. Hiyo ilikuwa nataka kumwingia sera yuko wapi? Nimemwona siku nyingine nilikuwa nimeenda safarini huko. Nikaja muona amechora hivi. Oh. Yesu akuzuru kabla sijakuzuru mimi. Yesu akuzuru. Maana mimi nitakuzuru kichapo mwanzo alafu ndio ombi baadaye. Sifurahii dhambi. Ndio hapa Isaya anaambiwa piga kelele, paza sauti.
Siache.
58. Bwana Yesu asifiwe. Nami sitaacha. Siku nikiwako hapa, acha dhambi kwa jina la Yesu Kristo. Miongoni mwao nikiwa mimi nami naiacha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwezi kuwa nimegharamika nimenyoa kipara mtoto wangu akanyoe denge.
Na furaha gani mimi? Na furaha gani mimi mtoto wangu amenyoa dede?
Asema tena kijana.
Kijana nini? Kwani kwa Yesu hakuna kijana? Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuadibike katika msingi ulio imara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome andiko la mwisho, andiko la mwisho tumalizie. Yohana 6:47. Hii Danieli itaisoma part 2 ikoje? Sabato takatifu. Sabato takatifu
Kitabu ni Yohana Mtakatifu mlango wa 6 mstari wa 47.
inasema nini?
Amin, amin, nawaambia, yeye aaminiye yuna uzima wa milele.
Yesu Kristo anafanya ibada na watu na kuambia amin, amin nawaambia, yeye asikiaye sauti hii haitoki kwangu, inatoka kwa Yesu Kristo. Ukiamini basi uzima uko nao.
Amina.
Amina.
Twende.
48.
Inasema nini?
Mimi ndimi chakula cha uzima.
Mimi ndimi chakula cha uzima.
49.
Inasema nini?
Baba zenu waliila mana jangwani
Baba zenu waliila mana jangwani wakafa.
wakafa. 50. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni.
Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, hata kuwaonya hawa vijana pamoja na nyinyi wazazi. Ni chakula kutoka mbinguni ili muadibike katika mfano ulio bora wa kumpendeza Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Ehe.
Kwamba mtu akile wala asife.
Kwamba leo utakaposikia sauti hii na kuiweka ndani ya roho yako, basi wewe hautakufa, uzima uko nao.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Ehe.
51.
Inasema nini?
Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni.
Ndiyo,
Mtu akila chakula hiki ataishi milele.
naam, anaishi milele.
Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Ndiyo, naam.
52.
Ehe.
Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema,
Wanasema nini?
awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule?
Sasa unaona mwanadamu aliye na shindana na mwili na Yesu Kristo. Anawaambia kuweni katika sabato takatifu za kumpendeza Yesu Kristo. Mtakaposikia neno la Mungu liwaadibishe katika njia ya kumpendeza Yesu Kristo. Sasa baadhi ya Wayahudi wanainuka, wanamwambia nini? Hebu rudia hapo, wanasema nini?
Nitarudia mstari wa 52.
Ehe.
Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema,
Wanashindana wao kwa wao wakisema,
awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule?
ndio.
53.
Ehe.
Basi Yesu akawaambia,
Anawaambia nini?
amin, amin,
Amini, amini nawaambieni,
nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu
msiposikia neno la Yesu Kristo na kulitii na kulitenda
na kuinywa damu yake,
na kupokea Roho wa Bwana Yesu Kristo amuongoze nyinyi,
hamna uzima ndani yenu.
uzima mtaukosa ndani ya Yesu Kristo.
54. Au
Tulia kidogo hapa. Wayahudi, tulia kidogo, wanazungumza wao kwa wao kuonyesha hii roho ya Mayahudi ipo ndani yetu, maana tumefundishwa sisi siku nyingi, lakini kumbe unakuwa ni Yahudi, dude la Yahudi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kiburi kimeenda kuinua pembe mbili ndani yako. Yahudi nono linataka kueneza roho chafu. We shall not tolerate. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo, wacheni vinyago vyenu mkamfuate Yesu Kristo. Wacheni marembo mkamfuate Yesu Kristo. Wacheni sadaka, wacheni ibada za kipagani. Mpagani kule anaingia na kamata ngozi, wewe nawe hapa unaingia na kamini skati. Tofauti ya mpagani na wewe ni nini? Sasa hiyo roho ndio wanaingizwa sasa, inatafutiwa nafasi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu yuko kazini. Hii roho itakufa kwa jina la Yesu, inakufa kwa jina la Yesu, inakufa tena mfululizo ikufe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umekuwa Myahudi ushindane na Yesu. Isaya pale 45:9, mwanadamu anashindana na Mungu. Usifanye hivi. Kwenda Mungu. Sasa mwanadamu utasaidiwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Umesaini jehanamu. Umesaini jehanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Milele, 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 naomba usiniache Yesu. Oh, milele, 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 naomba usiniache Baba. Yesu akuadibishe katika njia yako.
Amina.
Sikia mausia haya. Usiwe Myahudi. Wayahudi ni mpinga pinga kila wakati. Yeye hupinga kila wakati na kila dakika, maana bado amebeba ile roho ya ushindani ya kina Kora wakati wa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akaidhibiti. Haleluya. Hata pia sasa, pia sisi hapa, hiyo roho haitaingia tena hapa. Ikija ikomee pale. Atakayekufika hapa anywe maji safi, apokee mwili safi wa Yesu Kristo. Neno la Yesu liwe ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu miwili. Waimbaji wanamsikizi kamili wa dini. Mimi sitaki maswali leo. Niongeze.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa kunipatia uhai na kunipatia afueni na amani katika roho yangu. Bwana asifiwe sana. Pia tulipoomba hapa baada ya watu kutawanyika, mtoto alianza kula, alikuwa hajakula tangu tarehe 27 mpaka leo. Sasa mtoto alianza kula, alinunuliwa maembe mawili akala na ndizi 4 na nusu mkate akala. Siku hiyo hiyo. Bwana asifiwe.
Kula jioni akalala. Kesho yake akaanza kula, akachukua maji akaenda bafuni mwenyewe. Sasa tangu siku hiyo akawa yuwala. Sasa ndo mtumishi akaniambia nije tena tumrudishe tena kwa maombi, maana alikuwa akikaa anarudi anafanya hivi anaangalia, ukimuuliza unaangalia nini, mbona shetani yule yataka kurudi. Sasa nilikuwa nataka tumfungie shetani kabisa, maana akifukuzwa huwa yuaenda yuatafuta wengine saba yuaja nao. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa hayo, maana ametenda mambo ambayo hata tulipofika nyumbani majirani pia walishangaa. Walikuwa wakija wakaangalia wanasema, na ni yeye? Ndio yeye kweli, hata ndio yule anaenda kununua maembe. Wanashangaa mpaka saa hizi. Yaani Mungu anaweza kutenda mambo ambayo mwanadamu anaweza kashangaa nayo. Bwana asifiwe sana.
Ongezea Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niombe ni kwa ajili ya neno na hiyo roho ikatutoke ndani yetu. Amina. Acha tupate ka chorus. Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe maishani mwetu, tunashuka chini. Simama mwenyewe maishani mwetu, kwa wazee wote. Tunanyenyekea maishani mwetu, kwa watoto wako. Tunanyenyekea maishani mwetu, tunashuka chini, tunakulilia, simama mwenyewe, tunanyenyekea. Yesu, simama, simama mwenyewe, simama Yesu, ni wewe tunakuhitaji. Tunashuka chini, tunakulilia, tunakuhitaji. Oh Baba, simama mwenyewe kwa wazee wote, kwa wamama wote, tunashuka chini, tunanyenyekea. Yesu simama, tunashuka chini. Yesu Kristo simama kwa maisha yetu, maana usiposimama tutashindwa.
Tuenende kama mataifa wanavyoenenda, si lengo letu na madhumuni yetu tuenende katika njia hizo, lakini anatuletea njama zake. Lakini sasa nimejua mipangilio yake, nimejua njama zake. Yeye ni mharibifu, yeye ni mwizi, yeye ni mnyang'anyi. Lakini kuanzia sasa uovu wake tunaukemea, mipangilio yake tunaikemea, roho yake chafu ndani yetu tunaikemea, haina mamlaka, ninaikemea. Hii roho ya kipepo ambayo inajificha katika hekalu zetu, hii roho haitokani kwako Yesu Kristo. Ni pepo chafu linataka kuharibu hekalu zetu, linataka kuharibu hekalu za vijana, linataka kuharibu hekalu za wamama, linataka kuharibu hekalu za wazee. Lakini mchana wa leo, hii roho ya kuzimu ninasimama kinyume nayo. Hii roho ya shetani, hii roho ya kipagani, sasa ninaikemea, sasa ninaikemea. Ewe roho uliyejificha, ninakukemea maishani mwetu, ninakukemea kwa watoto, ninakukemea kwa vijana, ninakukemea. Hauna nafasi, ninakukemea. Hauna uwezo, ninakukemea. Ewe pepo mchafu, toka ndani yetu, toka maishani mwetu, toka katika
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
pepo bubu amejificha ndani yetu. Pepo bubu amejificha katika hekalu zetu. Baba, yeye hutenda kazi zake usiku usiku, lakini ikifika mchana anatulia, anaharibu hekalu zetu. Huyu pepo nimemgundua njama zake, sasa ninamkemea, sasa ninamkemea. Kwa wazee ninamkemea, kwa wamama ninamkemea, kwa wamama ninamkemea, kwa vijana ninamkemea, kwa vijana ninamkemea. Ewe pepo mchafu, toweka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Hauna mamlaka, toka. Ninakuamuru toke maishani mwetu, toka kazini mwetu, toka nyumbani mwetu, toka katika
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Roho Mtakatifu, ninakukaribisha ndani ya hekalu zetu.
Karibu Yesu.
Karibu ufanye makao Baba.
Karibu Yesu.
Kuanzia sasa tawala hekalu zetu, ukatuongoze katika njia iliyoadibika yako Baba, tukawe katika utakatifu, utukufu na heshima ikurudie wewe.
Tawala Yesu. Ongoza Yesu. Ndio Baba. Kurudia kwako Yesu.
Kwako Yesu Kristo nimeomba na kusadiki.
Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Ya. Asanteni.